Leo tunatakiwa tusomeshane na waqidul wudhu, vinavyoharibu udhu. Lakini kabla hatujasomeshana hapa, kuna umuhimu tukumbushane sunna za udhu. Ukishakuwa umetawadha udhu wako umekamilika, ni vizuri uongeze thawabu. Kwa hiyo kuna sunna za udhu. Miongoni mwa sunna za udhu, addua baada alwudhu, kuiomba dua. Na unapoomba dua si lazima mpaka uelekee kibla, maana kuna wengi tumewazoea kianza kutawaza anaelekea kibla. Sio lazima kuelekea kibla, ni sharti katika sharti ili sala iwe sahihi. Hapa utaomba dua yoyote nzuri, na ukiomba iliyothibiti kwa mtume wetu Muhammad ni bora zaidi. Kwa lugha nyingine ni kwamba unashahidilia ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, inatosha. Au ukaomba ile uliyosomeshwa huko mdogo na wazazi, Allahumma ij'alni mina tawabina waj'alni min almutatahhirina waj'alni min ibadika salihin. Nini maana yake? Haujui Kiarabu au Kiswahili? Allahumma ij'alni mina tawabin, Ewe Mola wangu nakuomba nijalie niwe miongoni mwa wale wenye kutubia. Ni watu gani hao? Yaani wale ambao wakianguka ndani ya dhambi wanafika wanakuwa wepesi kuomba msamaha na kuacha. Waj'alni minal mutatahhirin, na nakuomba Mola wangu unijalie niwe miongoni mwa wale waja wako wasafi. Almutatahhir, wasafi wa mavazi, wasafi wa ndani ya nafsi. Yaani usiwe na yale magonjwa machafu tunapenda kusema, usiwe na husda, usiwe na chuki, usiwe na nyongo, usiwe na roho mbaya, usiwe na ukabila, usiwe na kiburi, usiwe na dharau, usiwe na kebei kwa wenzako. Kisha unamalizia ya tatu, waj'alni min ibadika salihin, na nakuomba unijalie niwe miongoni mwa waja wako wema. Au naomba dua nyingine yoyote ambayo tafsiri yake ni nzuri, ni sunna. Sunna ya pili ya udhu, asiwak. Na hii kwa Waislamu wengi kwa inapotea. Mswaki. Nitaomba mnifate kwa makini. Ninaposema mswaki sisemi wa mti, maana kuna watu kwenye akili zao kwamba sunna ni mswaki wa hata ukitumia huyu unaotumia leo inajuzu, kwa sababu kwenye hadithi mtume wetu Muhammad alisema wazi, akasema asiwak, mswaki, mathaharatun lilfami, ni kisafisho cha kinywa, mardatun lirabbi, na mswaki Allah ameuridhia. Kwa hiyo alisema asiwak, mswaki, hajasema mtume wa mti. Na kwa nini mtume alitumia wa mti? Hasbu zamani, kutokana na zama zao ndio ilikuwa miswaki ya mti. Sawa jamani. Kwa hiyo ukiweza kutembea hata na huyu ambao unatumiaga kwako, maana najua kwako hautumiagi wa mti, inajuzu. Na kwenye hadithi ya kuonesha umuhimu wa mswaki ina riwaya mbili, ina upokezi mbili, hadithi muhimu. Mtume akasema, laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak ma kulli alwudu. Hiyo ni riwaya ya kwanza. Riwaya ya pili, Mtume anasema laula an ashuqa ala ummati la amartuhum bisiwak ma kulli salah. Mtume anasema laiti nisingehofia kuuchosha umati wangu kwa kuuamrisha na kuuhimiza, laiti nisingekuwa na hofia kwamba wataona ninawachokesha, ningewaamrisha wawe wanapiga mswaki kila wanapotawadha, kila wanapotawadha. Yaani kwa uchache unapotawadha mara tano kwenye sala tano, kabla ya kutawadha suna ni nini? Mswaki. Hiyo ni riwaya ya kwanza, upokezi wa kwanza. Upokezi wa pili, Mtume akasema laiti nisingehofia kuwachosha Waislamu, ningewaamrisha wao wanapiga mswaki kila wanapotaka kusali. Yaani ukishageukia kibla kabla ya kufunga sala, unachukua mswaki wako na Unapitisha, unapata swabu zako za ziada, kisha unasali. Wajinga huwa wanauliza, sasa ule uchafu unaenda wapi? Ndio wanaulizaga wajinga, kwani kinywa chako kuna uchafu? Kama upo nenda kwa danti nani, wale waganga wa meno. Naam, nenda kama kuna jua, kama una uhakika kuna uchafu, nenda wakutibu kabla ya jabungwa. Si usiuko unatembea na mabakteria. Sawa jamani. Kwa hiyo inakuwa ni bora hizi riwaya zote mbili unazitumia. Wakati fulani unapiga mswaki kabla ya kutawaza, hata kidogo tu unapata thawabu zako, kisha unatawaza. Na wakati mwingine unatawaza hapa kabla ya kusali, unachukua unapitisha, basi cheza kwa hapo na sawa jamani. Ni sunna. Sunna ya tatu, rakatai baada alwudhu, na hii wengi wameipoteza. Hii ina umuhimu sana. Kila unapokuwa umetawadha, hata kama umechukua udhu wa kulala, maana ni sunna kulala uko na udhu, na wengi wameipoteza hii sunna eh. Wengi wakimaliza tu kutaka kulala, anaingia tu mkitanda kama mfu, hajui ataanzia ubavu gani, hajui ataelekea wapi. Lakini ni sunna ulale uko na udhu, juu unakuwa na ulinzi wa malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hata kama ule udhu utatenguka usiku, malaika wanakulinda. Kwa hiyo sunna ya kusali rakaa mbili baada ya kutawadha, shatawadha tu unapiga rakaa zako mbili. Hiyo ndio ilimfanya Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu aipate pepo. Mtume Muhammad sallama alipoenda Mi'raj, kwenda kuleta sala kule kwenye safari yake ile usiku, akapandishwa mbinguni, alisikia kelele kelele ya tu viatu, labda kwa leo tuseme ni yeboyebo au kanda mbili. Yaani maana kuna watu akitembea na ima kanda mbili au yeboyebo unasikia. Mtume alimsikia huyo, akamuuliza Jibril, huyo nani huyo peponi huko? Jibril akamwambia ni Bilali ibn Rabah radhiyallahu anhu. Hiyo sauti hashhashan alai, hiyo sauti unasikia ya pigo za viatu ni ya Bilali, Mwafrika mwenzetu. Mtume Muhammad alipoteremka duniani baada ya kuja na sala, anamuona Bilali, Mtume anatabasamu, anamwambia Bilali, anamtania. Mtume alikuwa anapenda kutania na maswahaba wake sana. Anamwambia Bilali, umenitangulia peponi. Bilali, umenitangulia peponi. Ibada gani ambayo unafanyaga wengine hatufanyi? Rakaa mbili. Yaani hata akitoka haja, haja ndogo au kubwa, akitoka haja anachukua udhu, akishachukua udhu anasali, kisha ndio anamshughuli zake. Ni juhudi, sio kila mtu anaweza. Kwa hiyo kila unapokuwa unachukua udhu, hata kama sio muda wa sala, piga na rakaa mbili. Unaweza kujikuta na wewe umetangulia peponi mashehe na wamufti na mawaziri na wanani, kama kisi Bilali alikuwa ni wa kawaida, akawatangulia wengi. Ni suna iliyokuwa kubwa, ndugu zangu Waislamu. Alafu ya nne ambayo ni ya mwisho, kudumu na udhu. Kudumu na udhu, yaani unapoenda kazini nenda na udhu, usikai usitembei hauna udhu, usifanye hilo kosa, maana hata vijicho mtu akutazama na roho mbaya unaweza kuharibikiwa. Alainu haqqun, kasema Mtume, kijicho kinadhuru. Mtu akikutizama tu na roho yake mbaya, jamaa yeye tu, mbona sasa toboi kaka, utaharibikiwa. Sasa Mtume akatufunza akasema, alwudhuu silahun lilmu'min. Mtume ndio anasema silaha ya mwaminifu ni udhu. Kwa hiyo jitahidi sana wakati wote uwe na udhu, hata ukitoka haja ndogo tawadhi. Maana kuna wengine mmegeza utawadhi mpaka sala, usiwi hivyo. Na ukiingia kukoga, umetoka kucheza mipira yako kule na majasho yako, umeingia bafuni kule unakoga, ukimaliza chukua udhu. Umetembea umefusa, sogea sehemu kama ni nyumbani, chukua udhu. Kaka, usioni kila anayekuchekea ukajua ni mpenzi wako. Sio kila anayekuanikia meno anafurahishwa na wewe. Wako wengine wanakuanikia meno ili wakupate vizuri. Zoeeni kutembea na udhu, na hasa unapotaka kulala, iwe usingizi wa mchana au wa usiku, usilali isipokuwa uko na udhu, ili upate ulinzi wa nani?
Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Nawaqidul wudhu, udhu unaharibika haji? Vitu sita vinaharibu udhu. Cha kwanza, alkhariju min asabilain, kila kinachopita katika moja miongoni mwa njia mbili, njia ya mbele na njia ya nyuma, chochote kile, hata kama ikitokea pakapita dhahabu, inawezekana eh? Sinawezekana? Vijana warabishi, ndiyo inawezekana. Nyewe mmezaliwa juzi, si tumekuwa kuwa nyuma, sisi sio wakubwa sana, lakini tulikuwa tunasikia kaka zetu wanazungumza kwamba jamaa ameenda Ulaya, ameenda Brazil, yuko na mzigo tumboni. Ni mzigo gani? Tunasikia watu wanaujua, yuko na mzigo tumboni, mkuutoa unapitisha wapi? Mkinywa wapi? Sasa kuna wengine unachana, kuna wengine wapita nyuma kule, akishatoa anauzisha ni mzigo, mzigo kweli. Akirudi ana pana mchezo. Vijana wajuzi, mzigo gani huyo? Huko sipo. Kwa hiyo hata kama ukatoa dhahabu ikipita tu katika njia moja mwa hizo mbili, udhu umetenguka. Yaani chochote kile, papitemo chakula, papitemo kinyesi, haja ndogo, papitemo damu, papitemo mkojo, chochote kitakachopita katika moja miongoni mwa njia mbili, udhu umetenguka. Na ikiwa hata ni maji yametoka kapita tu, udhu umetenguka. Chochote kile, alkhariju min asabilain. Imeeleweka eh? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, alkhariju alfahishu najas min aljasad, kila kinachotoka ndani ya mwili lakini kichafu. Maana mtu anaweza kujiuliza, sasa haja kubwa ikitokea mkinywa, sinawezekana? Inawezekana, inawezekana? Wallahi inawezekana. Ulizeni waganga wawaambie, ulizeni waganga wawaambie. Mtu anaugua maradhi, akitapika anatapika haja kubwa. Allah atulinde na magonjwa. Inawezekana. Hauwezi kujua neema ya afya kama haujaumwa. Waarabu wanasema ad-did yudhhiru husnu did, kinyume cha kitu ndo kinadhihirisha umuhimu wa kinyume chake. Huwezi kujua faida ya shibe kama hujapigwa na njaa ya sawasawa. Ukiwa na njaa ya sawasawa, hata ukipewa vijumbana maharage Umar, huwa unasifu unasema chakula kizuri, lakini kweli ni kizuri kweli? Ni njaa. Naam, njaa. Kwa hiyo uchafu wa aina yote, iwe haja ndogo iwe haja kubwa, hata kama ikitokea sehemu nyingine kinyume ya zile njia mbili, tayari umetengukwa na uso. Maana kuna wengine ukienda hospitalini unakutana labda umemchana sehemu so hapo kawekwa sonde vile, uchafu unapitia ukitoka tu pale mkaona mle msashe tayari ametengukwa na uso, hata kama ukupita mwa zile njia mbili. Ndio hicho kimekusudiwa. Tatu, zawalu al-aqli binaumin au bighairihi, kupoteza akili, yani akili ikawa haifanyi kazi, ima kwa usingizi. Kawaida mtu unapokuwa umelala akili huwa haifanyi kazi, haujui yanayojiri duniani, na ndio maana hata ukiota huko unatufu kwenye alqaba haupati thawabu hata hii saa akili haifanyi kazi. Hata ukiota huko unatoa mawaidha, hata ukiota huko mjihad haupati thawabu hata moja. Na kinyume chake ukaota huko unawanga unapaa, haupati dhambi, kwa sababu akili haifanyi kazi. Sawa, akili iwe imepotea kwa usingizi au bighairi, au iwe imepotea kwa sababu nyingine yoyote. Mfano al-ighma, mtu anapokuwa amezimia. Kuna watu wanazirai kizirai pale akili haifanyi kazi. Au wakati mwingine wamempiga sindano ya nini, anesthesia mnaita nyinyi, Kiswahili kibovu tunataka ganzi. Yaani wakitaka kufanyia operation waganga, kuna namna wanampigaga mtu sindano, anakuwa kama vile zoba zoba vile, hajui yanayojiri duniani pale. Hata kama ulikuwa na udhu, biashara imekwenda, udhu unakuwa umetenguka. Na hapa nitaomba tuwe makini hapa, ninakuhusieni Waislamu na wote watakaofuata klipu hii, okopa sana ukienda msikitini kusali, iwe sala ya Ijumaa iwe sala ya tarawih, Iwe sala ni yoyote ile, ogopa sana kuikaa kwenye kiguzo kama mnavyopenda wengi, isipokuwa kama unajiamini hautasinzia. Kama unajiamini hautosinzia kakae, lakini ukisinzia hata sekunde mbili, sekunde ngapi? Mbili, akili yako ikawa idiriki kitu gani, udhu unakuwa umetenguka, maadama kuna chenye umeshegamia. Ama ukakaa kama ulivyokaa, hata ukasinzia dakika 30, na pengine ukasinzia unakoroma na mwenzako anakusikia unakoroma, udhu unakuwa bado uko nao. Dini nzuri eh? Naam. Hikma iko wapi? Hikma ni kwamba ukisinzia umekaa hata kama ni saa nzima, japokuwa unakoroma, unakuwaga nusu macho nusu usingizi. Ndio maana utamuona mtu amesinzia amekaa, kuna wakati unamuona anainama mpaka mimi nasema jamaa anaanguka huko, anakwenda alafu anafika sehemu anapanda break. Lakini ukishegamia ka maadama hapa naelewa sinta, hapana mchezo. Kwa hiyo yoyote atakayeshegamia chochote, hata ikiwa sekunde moja, ukasinzia tu akili kanini, jua kama udhu umetenguka. Na wako watu wengi huwa wanaharibikiwa na sala ya Ijumaa. Mtu unamkutana kwenye kiguzo kama kile, alisinzia. Maana kuna hutuba zingine ndio hivyo zinaleta usingizi. Amesinzia alafu anashtuka, anakimu sala na sali zake, hauna sala. Ndio maana ili kuweni makini sana. Hilo ni la tatu. La nne, masul farj biliyadi qubulan kan au duburan, kugusa sehemu za siri kwa mkono. Na tunaposema mkono tunakusudia hapa hapa mbele, sio huko nyuma, hapa. Maana hapa ndo panagusa, ndo panashika. Kuna vaa nguo yako ya ndani ukajikutana bahati mbaya umekokota hivi umepagusa, au duburan, au nyuma ukakutana umegusa, biduni haid, ukapagusa moja kwa moja, hakuna kinachozuia kati ya mkono na sehemu ile ya siri, udhu unatenguka. Kawafunzeni wake zenu. Wanawake wengi huwa wanatengua na udhu bila kujua. Yeye yuko na udhu, na kuna wakati anamchukua mtoto wake mdogo anamvisha nguo, alafu unakutana kabla ya kukavisha nguo kabebe. Wazazi kwa mapenzi wanapendaga watoto wao, unakutana amekainua anakabusu, na kuna nyakati anakapiga piga huku kwenye maikalio. Nadhani wao wanafanya hivi pale, tayari wametenguka na udhu, lazima akatawaza, isipokuwa kama atakagusagusa huku nyuma, ili hali kamevaa kaleso. Kuweni makini sana, uwe wa kwako uwe wa mwenzako, ukimgusa au ukajigusa udhu umetenguka. Ya tano, na nisiulizwe hili swali, aklu lahmi al-ibil, kula nyama ya ngamia. Najua kuna watu bado hawajaila. Naam. Ukila tu nyama ya ngamia udhu umetenguka. Usiniulizi kwa nini, maana najua mko wajuaji. Hilo msije mkaniulize. Ukila nyama ya mbuzi uko na udhu, udhu wako upo. Ukila kuku upo, ukila ng'ombe upo, hata ukila singa udhu upo. Lakini ukila tu ya ngamia kachukue udhu, na ukipinga utajuta. Maana tulikuwa tunazila alhamdulillah wakati tuko shuleni kule. Kula nyama ya ngamia alafu kalale usingizi wa mchana bila udhu, unaotaga huko na paa. Naam, ya mwisho aridda anil islam, aadhana Allahu minha. Mwenyezi Mungu atuepushe mimi na nyinyi. Ukiritadi bana, huu Uislamu inabitoka emo, wakati unabitoka emo uko na udhu, baada ya dakika mbili ukajutia, la, kwa nini lakini mimi bana nitoe sina shahada. Hauna udhu mpaka utawadhe tena. Kwa hiyo ukiritaji tu umekwisha. Ndugu zangu Waislamu, tuchunge udhu, tujitahidi sana tuweze kuchunga udhu, na tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuelimishe mengi ndani ya dini yetu. Tusome kidogo alafu tuulizane.
Naam, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alayhi wasallama.
sallallahu alaihi wasallam. Jamani, mna magomvi na mtume? Amesema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, albakhilu Man dhukirtu indahu falam yusalli alayhi.
Sallallahu
Mtume amesema bakhili katika Waislamu ni yule ambaye nitatajwa mimi jina langu Mtume alafu akashindwa kunitakia rehema na kuniombea dua. Na katika hadithi nyingine Mtume akasema raghima anfi mri'in man dhukirtu indahu walam yusalli alayhi, ameangamia na kaangukia pua Muislamu yoyote nitakayetajwa mimi Muhammad jina langu akashindwa kunisalia. Na ndio maana tujitahidi akitajwa Mtume tuwe tunamsalia, na hasa siku ya Ijumaa tuzidishe sana kumsalia Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Yaqulu al-muallif rahimahullahu ta'ala ولذلك ذكر شيخ الإسلام ابن تيمية في بعض مواطن من كتبه أن الكرامية خالفوا أهل السنة في حكم المنافقين في الاسم دون الحكم.
Naam. Bado tuko katika kundi la Murji'a ambalo tulishalieleza kwa kirefu, ambao wao wanaonyesha kwamba matendo sio lazima, kikubwa tu uwe ni mwaminifu, uwe ni Muislamu, unakubali shahada mbili. Ama ibada kama ibada ni faraia, sio muhimu zaidi, sawa na misimamo yao. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi aliwazungumzia hao katika baadhi ya vitabu alivyoviandika, hasa kuhusu kundi la Al-Karramia ambao hawa tulisema wao wanasema al-iman ni qawlu bilisani fakat, kwamba imani ni kutamka tu kwa ulimi, ambapo akasema hawa Karamia wao walikhalif ahli sunna fi hukmi almunafiqina fi alism duna alhukm. Sisi ahlu sunna huwa tunasema almunafiq huwa man yudhhiru alislam wa yubtinu alkufr, kwamba mnafiki ni yule ambaye anadhihirisha Uislamu na anaficha ukafiri ndani ya nafsi. Ama wao hawa alkaramia wao wakasema mtu akishatamka tu huyo ni Muislamu. Kwa hiyo hapo walikhalifu ahlu sunna kwa sababu hawakubaliani na hiyo kauli. Lakini kunako hukumu ahlu sunna wasema kama munafiki akifa ala nifaqihi, akifa ili hali ni mnafiki, ni kwamba siku ya kiyama ataingia motoni milele na hatotoka, sawa na aya innal munafiqina fi darki al-asfali minan nar walan tajida lahum nasira. Na wao hawa alkaramia wanasema hivi, kama atakuwa alikuwa ni muongo, yale aliyokuwa anayasema kwenye ulimi wake akafanya wao karamia wamchukulie kuwa ni Muislamu, yako kinyume na kile anachoamini ndani ya nafsi yake, ni kwamba siku ya kiyama huyo atakuwa ni katika makafiri na hatatoka motoni. Katika hilo walikubaliana na Ahlus Sunna. Naam.
Qala rahimahullah.
Naam.
Wa qawlu Ibn Karam fihi mukhalafatu fil ismi duna al-hukm.
Naam. Naam, Ibn Karam ndio muassis madhhabu al-Karamia na ndio hilo jina. Naam. Akasema
wa in samma al-munafiqina mu'minina yaqulu innahum mukhalladuna fi an-nar.
Naam, hata kama wakisema wao Wakaramia wanasema kwamba munafikina ni Waislamu, lakini wanakubali kwamba siku ya kiyama wataishi motoni milele. Naam.
Fayukhalifu al-jama'ata fi al-ismi duna al-hukm.
Naam, kwa hiyo wanaenda kinyume na Ahlus-Sunna kunako ism, maana wao hawamuiti munafiki kama munafiki, wao wanamuita kama ni Muislamu, tena imani yake imekamilika, lakini kunako hukumu wanakubaliana na Sunna. Naam.
Wa atba'u Jahmin yukhalifuna fi al-ismi wal-hukmi jami'an.
Ama al-Jahmiya ambao ni wafuasi wa Jahm ibn Safwan, wao wanakhalif Ahlus-Sunnah wal Jamaa kunako jina na kunako hukumu. Ni kwamba Jahm ibn Safwan al-Jamia, kama mnakumbuka, wao walisema kwamba wanafiki sio Waislamu, na kule siku ya kiyama ni kwamba wataipata adhabu. Naam.
Maqsudu Sheikh al-Islam biqawlihi khalafu fi al-ismi duna al-hukm, Ay fi amri al-munafiqina kama huwa bayyinun min siyaq al-kalam.
Nini maksudi yake? Ndio maksudio kwamba walikhalifu Ahlus-Sunna kunako jina watakalomuita munafiki duniani, sio kunako hukumu. Anakusudia ni
wadhālika anna al-karamiyata lamma qalu inna al-imana huwa al-qawlu faqat wa ulzimu bi anna al-munafiqina ala madhhabihim min ahli al-iman.
Naam, kwa sababu al-Karamia wao wanasema kwamba ahlul iman au Waislamu ni wale wote wanaotamka shahada. Kwa maana hiyo na msimamo huyo ni kwamba wao wanalazimisha kwamba na munafiki ni Muislamu maadama anatamka shahada na anasali na anafunga. Naam.
Wa annahum yakununa fil jannati fabayyana annahum wa in sammuhum mu'minina illa annahum yaquluna hum fi an-nar.
Naam, lakini wanasema hapana, kule kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hawatakuwa peponi, hao watakuwa ni katika moto, kwa sababu inaonekana walidanganya, uinje wao haukufanana na undani wao. Naam.
Liannahum lam yuqirru biqulubihim fakana khilafuhum Fil ismi duna al-hukm.
Bila shaka. Naam, kwa sababu nafsi zao hazikukubaliana na yale aliyotamka ya kalimatu tauhid, Na ndio maana hukumu yao itakuwa ni nyingine. Naam.
Wa amma hukmu ahli al-kabair indahum fadhahiru min kalami Sheikh al-Islam sabiq annahum yarawna annahum fil janna.
Naam. Ama kuhusu wengine kinyume cha munafiqun Alkaramia, wao wanaona kwamba ahlul kabair Waislamu ambao watakufa kuna madhambi makubwa kinyume cha shirki ni kwamba ni Waislamu na wataingia peponi. Naam.
Kama anna hadha huwa almutalaim ma'a madhhabihim indama ja'alu shart dukhul aljannati huwa talaffuz al-lisan wa iqraru al-qalbi wa lam yadhkuru Al-amal.
al-amal. Naam, kwa sababu wao walitia kwamba sharti ili ukaipate pepo ya Allah ni lazima utamke tu kalimatu tauhid, utamke shahada mbili, shahadu an la ilaha illa Allah anna Muhammadar rasulullah, kubali kama Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake basi. Lakini hii shahada iwe ndivyo hivyo ilivyo ndani ya nafsi yako, kama jinsi tunapenda kuwafunza watu kwamba nakiri kwa moyo, natamka kwa nini. Kwa hiyo wanasema hivyo tu, ukikiri na moyo wako na ukatamka kwa ulimi, hata kama haukusali, hata kama hukufunga, wewe utaingia zako peponi. Ya salam. Naam.
Wa amma murji'atul fuqaha,
Naam, ili kundi lingine la murji'atul fuqaha nasema nini?
Fahum muwafiquna sa'ira ahli sunnati fi anna ahla al-kaba'ira mu'riduna Liluquba.
liluquba. Naam, na ili kundi murji'atul fuqaha kuna kauli inasema hata al-Imamu Abu Hanifa na yeye pia alikuwa katika hili kundi murji'atu al-fuqaha ambalo linawafikiana 100% na ahli sunnati wal jamaa, na linasema ya kwamba ahla al-kabair, watu watakaokufa kwa madhambi makubwa, ni kwamba wanastahiki kupata adhabu, ama iliyobakia sasa kuwaadhibu au kutoadhibu yako mikono ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah
Wa anna Allah yu'adhibu ba'dahum.
Naam, kwamba Mwenyezi Mungu atawadhibu baadhi yao, kwa maana sio wote. Kuna wengine Mungu atawasamehe na kuna wale ambao watawadhibu kwa moto. Mungu atuepushe na atulinde na moto wa Jahannam.
Allahumma amin.
Naam.
Yaqulu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi siyaq hadithihi an mukhalafati murji'ati al-fuqaha fi mas'alati al-iman.
Anasema Sheikh al-Islam kwenye hadithi ambayo inaenda inapingana na msimamo huyo wa murji'atul fuqaha kwenye masala ya iman. Naam.
Wa kanat hadhihi al-bid'a akhafu al-bid'a.
Bila shaka bid'a ya hawa jamaa yenyewe ni akhafu, ni ndogo kulinganisha na wakulima wengine. Kwa nini?
Fa inna kathiran min an-niza'i fiha niza'u fi al-ismi wal-lafdhi duna al-hukm.
Naam, kwa sababu ubishi na sehemu ambayo hawakubaliana Ahlusunna ni kunako matamshi, sio kunako hukumu. Naam.
Idh kana al-fuqaha alladhina yudafu ilayhim hadha al-qawl.
Naam, kaul kama nani?
Mithlu Jamad ibn Abi
Hamad, ni Hamad.
Hamad ibn Abi Sulaiman.
Naam, huyo ni mmoja miongoni mwa mashekhe ambao wanajulikana katika hili kundi la Murji'atul Fuqaha. Na nani?
Wa Abi Hanifa.
Wa Abi Hanifa Nu'man, ambaye ni mmoja miongoni mwa mashekhe zetu wa madhhabu ya Sunna. Naam. Wa ghairihima.
Wa ghairihima hum ma'a sa'ir ahli sunnati muttafiqina ala anna Allah yu'adhibu ma yu'adhibu bihi min ahli al-kaba'ir bin-nar thumma yukhrijuhum bish-shafa'a.
Naam, ni kwamba hao wanakubaliana hao mashekhe wawili ambao wametajwa hapa, Hamad ibn Abi Sulaiman na Abu Hanifa na wengine katika Murji'atul Fuqaha, wanakubaliana na mashekhe wa Sunnati wal Jamaa kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya Kiyama atawaadhibu watakaotaka miongoni mwa wale waliokufa wakiwa na madhambi makubwa, atawadhibu kwa moto na mwisho atawatoa kwa utetezi tofauti watakaotetewa ima na mitume, ima na ndugu zao, ima yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam.
Kama jaat al-ahadith as-sahiha,
kama ilivyothibiti kwenye hadithi sahihi, hadithu shafaa. Naam.
Wala annahu la budda fi al-iman an yatakallama bilisani.
Bila shaka, na ndio maana kwenye masala ya imani, ndugu zangu, lazima mtu atamke kwa ulimi. Mfano kama nilivyosema mara nyingi, unapokuwa unamtoza mtu shahada, kawaida huwa tunasema, unamwambia mtu unapotaka kuingia mdini, unamwambia nitatamka maneno na wewe urudilie ashhadu. Kuna wakati unasema ashhadu na kutolea macho, au anaitamka an la ilaha illa Allah. Ukianza na Kiswahili nakiri kwa moyo, unasema kwamba nimesikia Sheikh, naambia a swala sio kusikia, lazima ufanye nini? Utamke mwenyewe. Naam, yani arudie telke. Naam.
Wa ala anna al-a'mal al-mafruḍa wajibatun wa tarikuha mustahiqqun lidhanb
wal iqab. Tuishie hapo. Na kwamba matendo kama matendo ni wajibu, yani sala tano, kutoa zaka kwa wale wenye uwezo, kwenda hija kwa wale wenye uwezo, kufunga Ramadhani na mengine ambayo yanajulikana ni wajibu, ni obligatory, ni lazima, na yoyote atakayeacha bila udhuru wa kisheria, Huyo anastahiki kuipata adhabu kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Malizia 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 maneno madogo. Kama nakala sharh Tahawi.
كما نقل الشارح الطحاوية اتفاق أبي حنيفة مع سائر الأئمة على أن مرتكب الكبيرة لا يخرج من الإيمان.
Naam. Naam, na nitaomba wale wanafunzi wetu kitabu kama hiki cha Imamu Tahawi ni kitabu kizuri cha aqida, mujaladu moja, Sharh Tahawiyya, ni muhimu sana mimi mnakisoma, kwa sababu ni masala ya imani, alikiandika vizuri kwa uslubu mwepesi ambao kwa wanafunzi ambao ndio mwanzo kusoma akida watakielewa zaidi. Anaonyesha ndani ya kitabu chake kwamba Abi Hanifa ambaye ni mmoja katika kundi la Murji'atul Fuqaha anakubaliana na mashaikh wa Sunnati wal Jamaa kwamba murtakabil kabira, Muislamu atakayekufa ili hali ana madhambi makubwa, huyo bado ni Muislamu, yani usimtoi katika dini kutokana na madhambi yake. Naam, anakubali hivyo kwamba huyo akifa yuko chini ya utashi wake Allah, inshaa adhabahu wa inshaa afa, Mungu akitaka atamwadhibu na akitaka atafanya nini?
بل هو في مشيئة الله إن شاء عذبه وإن شاء عفا
Atamsamehe. Waqala,
وقال وأجمعوا على أنه لو صدق بقلبه وقر بلسانه
naam, na wakakubaliana kwamba yoyote miongoni mwa hao Waislamu atakayetamka kwa ulimi wake na akakiri kwa moyo wake, wamtanaa,
وامتنع عن العمل بجوارحه
na akaacha kutekeleza matendo kwa kiwiliwili chake,
أنه عاصي لله ورسوله مستحق الوعيد.
naam, huyo anakuwa amemwasi Allah na mtume na anakuwa anastahili kuipata adhabu. Walikubaliana haya. Fahadha mujmal,
فهذا مجمل أقوال المرجئة في حكم مرتكب الكبيرة في الآخرة والله أعلى وأعلم.
wallahu a'lam. Na hayo ndiyo machache miongoni mwa yale ambayo yanayohusu wa murjia kunako msimamo wao wa murtakabil kabira. Tupenda Allah subhanahu wa ta'ala, tutaendelea kesho. Tutoe azana, tuulizane maswali, maana nina imani maswali hapo. Wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia watoto wetu tuwachagulie wanawake wazuri. Tunaposema wanawake wazuri, wenye msimamo wa dini, wenye tabia nzuri, wavumilivu, watiifu kwa ume zao. Kwa hiyo kijana anauliza, anasema iko hadithi sahihi, Mtume Muhammad sallama anaonyesha kwamba katika aina mbili za watu wabaya watakaopata adhabu siku ya Kiyama. Sana yanapenda atoe tafsiri kwenye aina hii moja ambayo kuelewa vizuri, ambayo mtu anasema zitakuja zama watakuwepo wanawake ambao wamevaa lakini wako uchi. Hizi zama ndio tumuhimu, wanawake ambao wamevaa lakini wako uchi. Tafsiri yoyote utaipa. Kuna mwanamke anavaa, yani anaona amevaa nguo, lakini wewe ukimuona wewe ndio unalala unasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Yani nguo imembana inaonyesha maumbile yote. Kuna wanawake ambao unamkutana amevaa nguo, hata akija kwako wewe ndio unamfukuza, toka toka toka, fupi. Yani maumbile yake yanafanya nini? Yako wazi. Yanakwambia niko huru. Ndani ya Uislamu hatuna uhuru isipokuwa chini ya misingi ya dini. Sasa ndio anauliza kijana, anasema wakati fulani unamkuta huyo aliyovaa hivyo, yani kavaa uchi kwa lugha fupi, mme wake anasali vitano, mme wake ni mutamasik bidini, lakini mke wake yuko mwa hizo hali. Ndio anauliza hukumu ya huyu mume. Sasa arrijalu qawwamuna ala nisa. Tizama aya ilivyokuja, imekuja kwa wingi, wanamume ndio wasimamizi na ndio viongozi wa nani? Wa wanawake. Wanamume wanaokusudiwa kwenye tafsiri ni waume, sio wanamume wote kama wewe, hapana, lakini ni waume wale ambao wako na wake ndio wasimamizi wa wake zao mkila kitu, sio tu kwenye masuala ya rasio na nini, hapana, hata kunako misimamo. Na ndio maana huwa anapenda kuwahusia vijana wenzangu, afadhali mke wako avimbe achukie, lakini usikubali ukaenda kusali sala ya alfajiri umemwacha mkitanda kwa hoja kwamba nitaamka. Wallahi usimkubali, usikubali eti utoke nyumbani unaenda msikitini kusali, yeye bado yuko, usifanye herere. Yaani ikiwezekana chukua na maji kabisa, mnawishe. Ni hadithi ya mtume wetu Muhammad. Mtume anaombea dua mke na anamwombea mume. Kwenye riwaya mtume anasema rahima Rahimallahu mri'in qama min al-layl, Allah amrehemu na amhurumie mume, mwanamume ambaye ataamka usiku kusali. Fa aiqadha zawjatahu, kisha akamwamsha na mke wake wasali. Fa in abat, mke wake akikataa kuamka kwa kuwa ni sala ya sunna, akhadha almaa warasha fi wajhiha, anachukua maji anampakusa kwenye nini? Kwenye uso wake, kwamba amka mama fulani, mimi napenda na pepuni uwe mke wangu. Mtume anakuombea dua hiyo. Na pia Mtume anaiomba pia kwa kuigeuza kwamba Mungu amhurumie na amrehemu. Dua ya Mtume ni mustajaba. Mwanamke yoyote atakayeamka usiku kusali kisha akamwamsha mume wake, mume wake akikataa, yule mume akachukua maji akafanya nini? Akamwamsha. Na ndio maana huwa anapenda kuambia wanawake kwamba hata kama una mke, una mume mkaidi, maana yuko minaume ingine, mwanamke akiamka kusali sala usiku kumwambia niache, nimechoka, nitakupiga. Acha akupige upeleke mashtaka kule ukubwani, lakini muamshe msali. Kama Mtume ameombea dua kwenye sala ya usiku ambayo ni sunna, vipi sala ya faradhi? Ndio maana usikubali, usiji kusali mambo kitandani. Kesho mbele ya Mungu atakunata hapa hapa, na atamwambia Mungu, Mola wangu, uno mume wangu ulionichagulia, na nilikuwa sifanyi kitu isipokuwa kwa ridhaa yake, niulizie na wewe unajua Mola wangu, kuna siku alinihimiza kusali sikusali, wallahi hatakugeuka. Ndio maana kabla hajafika huko, amka, usimkubalie. Na kama kwenye sala atakuwa hivyo, hata na mengine, mke wangu hiyo nguo hapana, hiyo hapana. Na ukiweza kabisa kuiwapa wale ambao inawaenea wape, akitaka alie. Lakini dunia ya leo kaka, siku na mingine miume ndio inapongeza mke wangu umependeza, madhara yake utamchangia, utakuwa dayuthi. Na ukishakuwa dayuthi, hapana pepo, harufu ya pepo hautaisikia. Mungu atulindie wake zetu. Kwa hiyo wanamume kama hao wako wajinga, yani mwanamume mwenye maana ya unaume ni yule anayemwonea wivu mke wake, na mke mwenye maana ya mke ni yule anayemwonea wivu mume wake. Hakuna masuala kwamba tumezoeana, Sheikh, kwenye mapenzi hakuna hayo. Ni pale penye ukishtuliwa hata kidogo, mke wako yuko na fulani, hata hauna nguvu, unaenda bana, mimi watalijua mimi ni nani? Ndio uume huyo. Hata ukija umetolewa jicho, wewe nini? Mke wangu nimemfuma wala jamaa kanitoa jicho, utapata kusemea. Lakini usio kama wale wengine, bana wewe hakuna problem, yeye aende tu akumbuke kurudia. Kwa Mungu hawendi. Naam, uliza alafu tuende kwa kaka kule.
Mimi swali langu nitakuulizia kuhusu hadithi ya kusema kwamba mtu anashinda Muislamu jini anakuwa kafiri.
Naam.
Analala Muislamu asubuhi anakuwa kafiri.
Naam.
Ninajengea hapo hapo kwa wale wa jamaa walizungumza, labda wanabaki na shahada.
Naam.
Hawawezi kuwa shaga hama kutokana na hiyo hadithi.
Allah ndiye anajua.
Utajuaje?
Ni kweli, swali nzuri sana. Hadithi ya Mtume Muhammad alisema zitakuja zama fitna itakuwa kubwa kiasi ambacho mtu atashinda mchana mzima ni Muislamu, inakuja jua kuzama, usiku unaingia ni kafiri.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na mwingine labda alilala ni Muislamu, alfajiri nachomoza ni kafiri. Kwa hiyo anasema sawa na yale ambayo umezungumza, hasa kwa hao wakubwa zetu, si wanaweza kuwa walishabitoka ndani ya dini hii? Wallah, inawezekana, inawezekana wanaweza kuwa walishabitoka yenu, lakini sisi haturuhusiwi kusema ni makafiri, kwa sababu Mungu ndiye anaona ndani ya nini, ya nafsi zao. Sisi tunahukumu uwinje, kwa sababu hatuna haki ya kumtoa mtu ndani ya dini. Inawezekana, na ndio maana watu wachunge sana Uislamu. Wallahi, chungeni sana Uislamu na suna ya Mungu. Huwa hawafishi isipokuwa amewadhalilisha na kuwaweka wazi. Mimi nadhani nilipitia tu hata wenye waliotangulia yako wazi. Alislamu ya'lu wala yu'la alayhi, Uislamu kila siku huko hauparamiwi kaka. Atakayetaka Uislamu uparamiwe juu ya malengo yake, yuko mwenye dini yake kule, kuna siku atamshusha. Allah tulindie dini yetu.
Swali la pili, Sheikh.
Naam.
Nataka kuulizia hapa kuhusu kusali na mke wako. Mfano umemwamsha asubuhi katika salatu alfajiri, anakwambia hivi, mimi sisali na siku utaenda peponi.
Naam.
Usinishiki mkono.
Naam.
Nishasikia. Sasa pako wanaume tumepishana. Pako ambao wanapenda wanawake kuzidiwa. Jamaa ananyanyuka anaanza zake enda kupiga msala anarudia.
Kwamba kaburi haendi wawili.
Vipi hukumu ya?
Mungu
anakujibu hivyo kabisa. Wewe sali wewe.
Kwa hiyo kauli yako tofauti ya yeye na mke wake ni kwa kuwa anavaa suruali, mke anavaa nguo za kike. Lakini mwenye kutoa amri mwa hiyo nyumba ni mwanamke. Sio, umeelewa? Hayo sio mapenzi, huyo ni uzoba. Sio kama hii lugha inaeleweka? Kwa sababu dini nasema udkhulu fi silmi, ingia Muislamu wewe wote wote. Na zile sheria za Mungu ambazo kidogo kiubinadamu zina hauzipokei vizuri, maadamu ni za Mungu, wewe kubali tu, samii wa ata, tumesikia na tutatii. Kwa hiyo ikitokea mlio unaambiwa na kaburi haendi wawili. Tena ukiingia peponi usilishiki mkono.
Shiki mkono.
Swali linakuja kati ya wewe na yeye, anayemhukumu mwenzake nani? Jibu liko haraka, ni yeye anakuhukumu. Subiri moto wa Mungu. Lakini kama kweli wewe unamhukumu, utaambia hapa kwangu haiwezekani. Hapa utatii. Hapa utatii. Hiyo ni katika tena wanamume wengi subhanallah. Mwanamke akikataa zake kupika wakati mwingine unamtia na mangumi. Sio wengi walivyo eh? Wakati mwanamke kupika sio wajibu kwake. Mwanamke kupika, yani kukupikia wewe na wanao sio wajibu kwake. Anaweza akaamua kama kuanzia leo mimi sirudi kupika. Yeah? Sirudi kupika. Na yeye kukupikia sio wajibu kidini. Kwanza tushukuru Mungu, Mungu atulindie wake zetu wallahi, na walinde mama zetu na walipe mengi mazuri. Ni wanaume wangapi wanaendaga kuemea sokoni? Hiyo suna hata mashehe wengi hatuna. Hiyo suna mashehe kwenda sokoni kuemea, mashehe wengi hatuna. Kwa kuwa wanatuhurumia, wewe unaacha tu mpunga, unaacha pesa, yanatoka naenda, akiamua leo wewe ndio utaenda kuemea. Eh bana, mimi siemei, ni huruma wake, sio wajibu wake kwenda kuemea. Kaemee ulete. Na kupika ni yeye kuamua. Akikataa sio problem. Lakini ajabu akataka kupika utapigana. Eti kwenye ibada unachofanya ni mapenzi, unaona mama fulani, huyu ni uzoba huyu. Wakati chakula ukimaliza ni masaa mangapi utaenda adabuni kule kukitoa. Ibada ndio itakusaidia kaburini mpaka kesho mbele ya Allah. Mtume alisema, na ndio majibu ili tuwape wengine, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulan ra'iyatihi, nyinyi wote ni wachungaji na kila mmoja ataulizwa kwa kile alicho kichunga. Kisha Mtume akasema warajulu ra'in fi ahli baiti wa mas'ul anhum, akasema na mwanamume ni mchungaji wa familia yake na ataulizwa na Allah kuhusu familia yake. Ndio maana ukimwona mtoto wako sijui mara dread, piga konzi, mwambie sikubali kwa Mungu mimi kwenda kuulizwa maswali yako. Afadhali mtarifanya mtaharibika, nilishakufa, lakini nipo la Mungu awarehemu babu zetu, Allahumma amin. Waambie kaka zetu waliokuwa mapema, hausali hauli, si ndio waliwalea hivyo? Ama sisi wale tunafuga, ukifika nyumbani ndio cha kwanza unauliza nao walikula. Ni wachache wanaulizaga nao walisali. Yaani wewe ukiongeza sana nao walilala mchana. Ukijifanya sasa uende huko FA sasa, nao walienda shuleni. Na hivyo kwa mitihani nao walienda, mwalimu wa kuru alikuja. Ndio wengi wako. Yaani mnafuga. Allah tulindie watoto wetu.
Sheikh, sijamaliza.
Yamekuwa mengi.
Sijamaliza hilo hilo hapo. Hapo hapo kwa huyo mwanamke akikaidika.
Naam.
Akaendelea na huo ukaidi na mlingano mwelekeza by force, kwa sababu inabidi usali jamaa kule msikitini.
Naam.
Anza kupiga fenti akajifanya anaamka.
Naam.
Nenda hakusali.
Naam. Alafu kaigundua.
Umerudia kama hakusali.
Naam.
Sasa akikazana na hii hali, Ukaswaga.
Naam. Naam, ndio swali hilo. Yaani unaweza kumfukuza, yani kumwacha. Chukua kwanza kale kitu kwanza katoke pale. Maana unataka kana kaende kule. Kule kwa yule bwana mkubwa kule kabla tujajibu. Naam. Ya Umar, Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutuacha hivyo. Uislamu haukuacha kitu. Umemnasihi, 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 ndio mawidhu. Fa'idhuhunna, mawidhu, conseil, ushauri. Kaendelea hasikii. Mungu amekupa la pili, wahjuruhunna fil madaji, Wahameni sehemu mnayolala, chumba kile kile, useni chumba kingine kile kile chumba. Unaambia wazi, kama hautasali wewe na mimi hatulali kitanda wala hatujifuniki shuka, teremka chini, mpishe kwenye kitanda. Kama alifunzwa na anakupenda ile mapenzi, sema anakupenda, atakufuata pale kaka. Na kama alikuchoka atakupa na chandarua. Kama alikuchoka atakwambia na hivi mle mkabati kuna chandarua ya reserve, mbu zisikuli sana. Lakini kama alifunzwa atakufuata. Kwa hiyo uchune pale, unakula sababu zako za bure muda tena, jikaze, na hakuna kumwandikia meno, lakini zile shida zake unamaliza. Kama ni rasio unaacha, kwambia mafuta yamekwisha ya kujipaka, mpe sans problem, ila usimguse kwenye mwili wake, jiziwie kidumu. Imeshindikana pale, Mungu amekupa njia ya tatu, wadribuhun, wachapeni. Tunawachapa aje? Zamani mashehe wa zamani wanasema muwapigishe kileso. Hakuna hadithi ya kileso, waache uongo. Hakuna vya kileso wala vya kitambaa, lakini Mtume alisema wadribuhunna darbatan ghaira mubarrih, wapigeni pigo lisilo umiza. Mwanamke kama alifunzwa, hata ukimsukuma hivi atalia, na hata ukimkokota hivi atalia, na hata ukimsina kinyungutu atalia. Kaka, kama hakufunzwa, hata ukipiga kofi atakupiga ngumi. Na hapo ndio utaona madhara ya kuchagua vibaya. Lakini kama alifunzwa, hata ukimfokea atalia, nitakunyuka, lakini usimguse kwenye mwili wake. Mwanamke hapigwi kwenye mwili, mwanamke anapigwa kwenye maneno. Mwanamke hatukanwi kwenye maumbile, mwanamke anarekebishwa kwenye tabia. Usianze kumtukana, ona kafupi, ona sura, ona. Ukienda huko umemtukana yule aliyejisifu, walakad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, tumemuumba binadamu kwa umbile lizuri. Ukimtukana kwenye maumbile umemtukana Mungu. Lakini mwambie wewe una adabu, wewe hujafunzwa, wewe usikii, mbona unadharau, jirekebishe. Imeshindikana ya tatu hiyo, baada ya mawaidha, kulala chini na kichapo kidogo cha maneno. Dini imekupa ya nne, fab'athu hakama min ahlihi wa hakaman min ahliha in yurida islahan yuwaffiqillahu bainahuma. Ya nne, ile la tatu likishindikana, tuma ujumbe utoke ng'ambo yako. Wale mnaitaga mashenga wanakuja, hata mmoja anakaa hapo na mwingine atoke ng'ambo ya mwanamke, anakaa hapo na wewe hapo na yeye hapo, na ikiwezekana akiwemo mwenye ujuzi wa dini ni bora, alafu wewe unahadisia kama kweli wewe na mke wako mnahitaji sulhu, yuwaffiqillahu bainahum, Mungu atatia taufiki na hicho kikao kitakuwa na kheri na mtatoka mmeyamaliza. Kinyume chake, kama yeye au wewe mmoja kati yenu anania kwamba hata aya na hadithi zitoke, mimi hapa hapa ndo tunamaliza, mtamaliza kweli. Sasa mwa hicho kikao hicho ndio majibu yatatokea. Ikionekana kwamba shura itaamua kwamba hii ndoa ili huyu bwana awe na amani na huyu mwanamke awe na amani, wasije wakaumizana, dawa ni kuivunja. Watasema achaneni, mtaachana kwa misingi ya dini, atakaa eda ya talaka na muda wake ukienea ataenda. Na wakisema hapana, acha tunasi, itakuwa ni hivyo. Ndio dini iliyofunza hivyo. Usiruki tu na hasira ukaanza kumwambia fata kidole, hapana, dini haisemi hivyo. Allah tuongozee wake wetu. Naam.
Yeah, swali nilikuwa nataka kuuliza liko na nani A na B.
Naam. Naam. Na wewe ndio wa mwisho.
A ni hivi, watu wengi wanajikuta dakika ya mwisho tunaumwa, tuko hospitali.
Naam.
Wale wenye wanatuuguza wanakuwa hawana shauku ya kutuhimiza kusali.
Naam. Naam. Naam.
Na kuna na ni swali la pili.
Tujibu kwanza hilo. Ndugu zangu Waislamu, mtume wetu Muhammad, mtume wetu Muhammad kwenye hadithi sahihi mtume anasema laqinu mautakum bila ilaha illa Allah. Laqinu, mnapokuwa mnamuuguza mtu kwa mganga, mara nyingi maongezi yenu kila mkiongea, tamkeni nyinyi mnayemuuguza shahada kila saa, la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah, ili na mgonjwa liwe ndio neno lake, muda wake ukienea liwe ndio la mwisho. Kwa lugha hiyo, kama alivyouliza kule, kuna watu wanawauguza watu wale wale wa kuwauguza ambao walitakiwa kidini wawahimize kusali, hawawahimizi, lakini wanawahimiza kula, kunywa uji, jikaze kwenye sala hawako, wakati ndiyo hali ambayo dini imeruhusu. Kama mtu ni mgonjwa na hakuna gisi ya kumwelekeza kibla kwa kusali, maana kuna wengine wako ma reanimation na nini, dini inasema asali hivyo hivyo, lakini tu asali. Sala haisimami pindi bado akili iko timamu. Kwa hiyo ni lazima wanaomuuguza mgonjwa wamuhimize kusali. Hawakufanya hivyo, na pengine yeye kuna wakati akili iko sawa na kuna wakati akili iko sawa, wataulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanatakiwa jinsi huwa wanajihimiza kumuhimiza kunywa dawa, jinsi wanajihimiza kumfuatilia kwa kumwita mganga akizidiwa, ndio wajihimize na kumfuatilia kumuhimiza kunako sala. Swali la pili.
Swali la pili na sasa mgonjwa kama ameingia mkoma, alafu koma ikawa ni ya muda mrefu,
Naam, naam,
hichi kipindi cha koma hizi sala na kama pakiingia na Ramadhani, Ramadhani imeingia, yeye hajui kani Ramadhani
na hizi sala, naam, naam, naam,
na inaisha Ramadhani, itakuwa haji sasa.
wewe uliza tu. Asante sana. Allah subhanahu wa ta'ala ni muwezi. Watu wanaugua wako tabaka. Kuna mtu anaugua anaingia mkomaa au akuingia mkomaa, lakini ugonjwa unamchukua muda mrefu zaidi ya miezi mitatu minne, wakati mwingine hata mwaka, kama alivyouliza. Alafu Mungu anampa shifa, anapona. Alafu akishapona anakuwa mzima ndi. Alafu akishakuwa mzima ndi, Mungu anampa tena mwingine uhai, labda zaidi ya ule muda aliugua. Aliugua mwaka, Mungu anampa uhai tuseme wa miaka 5, yuko mzima. Huyu ana deni atalipa, kwa sababu alipata fursa ya kuishi. Na kuna mwingine ni kinyume, anaweza akaugua mfano mwanzo wa Ramadhani, baada ya siku mbili akaumwa akawa grave, akajikuta siku zote 28 27 zimebaki ya kufunga, akafika mwezi wa Shawwal na sita tu Shawwal bado mgonjwa, kisha baada ya siku 10 za Shawwal akapona, kisha baada ya kupona wiki moja akafa. Kuna wenye wanatokea hivyo. Kwa lugha nyingine hakupata muda wa kufanya nini, wa kuishi. Huyo na ile Ramadhani hawatomlipia kwa sababu hakupata muda wa kuishi ili afanye nini, aifunge. Ule muda hakuupata. Kwa hiyo hapo na sheria inafanya nini, inamhurumia. Ama yule atakayepata fursa ya kuishi akiwa yuko mzima, iko pale pale, siko ananifuata vizuri, iko pale pale, isipokuwa kama atakuwa aliugua magonjwa ambayo hayategemei kupona. Kuna mtu anaugua ugonjwa ambao na daktari ambaye ugonjwa hauponaki, au huyo hatolipa, huyo atalishiliza tu maskini nusu ya kibaba, yani kilo 1.5. Kwa hiyo anaifanya mara 30 kwa mwezi ni kilo 45. Ana uwezo wa kuzichukua zote 45 akatafuta maskini au fakiri mwenye anafungaga akampa hiyo kama fidia, kisha akawa anakula mchana. Ndio dini yetu inakwenda hivyo. Allah tulindie Uislamu wetu jamani. Maliza, uliza tu limoja itakuwa ni bora zaidi.
Swali la kwanza nilikuwa nataka kuuliza kwa sababu tuambiwa kwamba tuko na viongozi wabaya kwa hizi zama.
Tuko
katika viongozi wetu tuko navyo kwa sasa, Viongozi wabaya.
Naam. Naam.
Kama sikusahau, pako hadithi ya Mtume inasema kwamba pale tutakapoacha amri za Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi atatuletea viongozi wabaya wale ambao watatupiga na kututesa.
Naam. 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 Naam.
Inawezekana sababu kwa ni sisi au
Hapana. Hiyo hadithi inakusudia ni Imamu al-Azim, kiongozi mkuu. Sawa na hiyo lugha, watatupiga na kutunyang'anya vyetu. Maanake kwa lugha inayozoleka serikalini, sio kwenye dini. Sio unanielewa vizuri?
Ndio.
Kama mtakuwa mko wabaya, mko kwenye dini na nini, kule serikalini Mungu atawaleta viongozi wenye nguvu wabaya ambao watakuja kuchukua na mali yenu na kuwaonea na kuwapiga. Ndio inakusudia, sio kwenye dini. Kuna vitu ambavyo msimu mnavifananisha ndani ya dini na ndani ya serikali. Serikali kama serikali ambayo ikiwa ni nchi ile ambayo ni ya Kiislamu, mfano inaongozwa ima na mfalme ima na rais wa jamhuri, vinakwenda hivyo. Ama hizi nchi zetu ambazo haziongozwi kidini, usilete hiyo hadithi.
Okay.
Ile hadithi Mtume alisema walau akhadha maluka wa daraba dhahra, kiongozi hata akichukua mali yako au akakupiga mgongoni, sio mufti wala sio kadhi, anakusudiwa ni kiongozi mkuu. Sio, unanielewa vizuri? Ndo kaa kimya na utii. Ama kwa hao, kwa sababu hawahukumu kwa sheria ya dini, la aingia hapo hiyo hadithi, isipokuwa kwa zile nchi ambazo zinahukumiwa kidini.
ya Kiislamu
Naam.
Swali langu la pili, mfano kama mtu yuko na udhu akamshika mwanamke au wakashikana, udhu wako pale pale au?
Naam, kumgusi mwanamke kwa kumsalimia. Zamani watu tunakuwa alikuwa kushatawadha, hata akiwa dada yako akikugusi unakwepa, unakimbia. Naam. Je, kumgusi mwanamke kunatengua udhu au kutengua udhu? Inategemea. Ukimgusi mwanamke kwa shahwa, kwa matamanivu, yani sentiment mnaita mkifaransa, udhu unatenguka. Ama kumgusi kwa kumgusi tu, kumsalimia, kumpa bila shahwa, haitengui udhu. Dalili, Mtume wetu Muhammad sallama alikuwa anawabusu wake zake huko na udhu, na akimaliza kuwabusu anaingia kusalisha bila kutawadha, kwa sababu yeye alikuwa anamiliki shahawa zake, sio kama hao vijana wa leo. Maana kuna wengine ni kama gari ya mazutu, ikiporomoka tu nasikia na demare. Sasa ukijijua uko hivyo, ukimgusa tu shawa zikaja tayari, wewe udhu umetenguka. Ama kumgusa tu bila shawa, la yukidhuluhu, hai haribu udhu. Lakini nabakia swali tu pale pale, kama sio mkeo au mahramu wako unamgusia nini? Sio dada yako, yani sio mama yako yule ambaye uruhusiwi kumuoa, na sio mke wako, unamgusia nini? Unatafuta nini? Na usendi huko, usendi kwanza, usendi huko, usendi huko. Hiyo ni inajulikana ikhtilafu ya chuoni walipokuwa nafasiri au la mastumun nisa, au mtakapokuwa mmewagusi wanawake. Tafsiri zote ilionyesha kwamba almuradu bilmulamasa ni kinayatu anil jimaa. Ili neno au mkiwagusa wanawake, ili neno kuwagusa ni fumbo. Mungu alikusudia tendo la ndoa, hakukusudia kumshika au kumgusa. Kwa hiyo mimi swali langu liko pale pale, kama sio mahram, kama sio mke wako, unamgusia nini? Jamani, hata wale waguruguru wale waguruguru, yani wazinifu katika wanaume, wanajua vizuri kama mwanzo wa zina ni hapa. Nipe kwanza mkono wako vizuri. Hapa hapa ndo anaanzia. Vipi za siku, una kamwili kalaini, hapa ndio inaanzia. Kwa hiyo hadithi tulishaisoma muda mrefu hapo. Mtume aliposema kwamba al-ainu tazni wa zinatul aini an-nadhar, macho yanazini na zina ya macho ni kutazama. Mtume akasema wa rijlu tazni wa zinatu rijli almishya, na mguu nazini na zina ya mguu ni kwenda kumtafuta. Waliyadi tazni, na mkono unazini, wa zinatul yad alams, kumgusa, kumshikashika. Kisha Mtume akamalizia akasema wal farj, kisha sehemu ya siri, yusaddiqu dhalika yukadhib, ndio inakuja sasa kuhakikisha sasa kitendo au kutohakikisha. Yaani kwa lugha nyingine zina tayari ishafanyika. Na ndio maana aya Mungu alisema wala takrabu, hakusema wala tazni, hakusema msizini, alisema msikurubie. Tafsiri ya hii neno kukurubia maanake kila sababu yoyote inaweza kupelekea ukaanguka umo, funga huyo mlango, funga. Kama ni kutazama ndio unataka shabu, acha kutazama. Kama ni message acha. Kama ni acha. Maana hawa waoneni hivyo hivyo, waoneni wanawake hao ni mtihani, wakikunuia kile Kiswahili chao, wakunuia na waitu.
Ninawaitu kweli utaingia mwa 50 zao, isipokuwa labda upate nusra ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama sio maharamu wewe na kama sio mke wako, acha kumgusa. Maana kuna wengine wanaume mazoba, na ikiwa kazini kama kiongozi wake ni mwanamke, utamwona yeye mwenyewe asubuhi anakwenda kabisa. Mwambie dini haikubali, mwambie bwakeye neza mahoro bila ku maana kuna wengine wanaona haitoshi, tugwane munda. Cheni hizo habari jamani. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma dini ya rabbal alamin warzuqna fahmahu ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik. Nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar. Allahumma ihfazna bil-islami qa'imin واحفظنا بالإسلام راقدين واحفظنا بالإسلام قاعدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وأصحابه وسلم والحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.